Asante. Kwanza kabisa nashukuru kwa uwepo wa vyombo vingi vya habari katika eneo hili na mmepokea wito wetu, tunashukuru kwa sababu lengo kubwa la vyombo vya habari ni kufikisha ujumbe kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kuufikisha moja kwa moja. Nyie tunaamini mna watu wengi kupitia social network au pia TV na radio ambazo zimeshafika hapa. Leo tutazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza litahusu siasa ambalo litahusiana na mchakato ambao tumeona umepita, lakini pia kuhusiana na mimi mwenyewe binafsi. Lakini jambo la pili litahusiana na kampuni mpya ambayo tunaanza kufanya nayo kazi ambayo inaitwa Dream Cash. Lakini jambo la tatu na la mwisho litahusiana na swala zima la Shilole pamoja na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaongeleka huko nyuma. So sioni kama kuna haja ya kupoteza muda kwa sababu nataka tumalize mapema ili kama watu wanaenda kuupload wakaupload mapema mapema, tukimbizane na muda. Kama nilivyosema, kama nilivyotangulia kusema, jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo ni kuhusiana na swala la siasa. Mara ya kwanza niliwaita waandishi wa habari nikawaambia kwamba nimetia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, na nikaeleza wazi kwamba kama Zitto Zuberi Kabwe hatogombea jimbo la Kigoma mjini, basi mimi nitachukua nafasi yake katika jimbo la Kigoma mjini. Na hii ilikuwa ni lengo kubwa, ni kuzuia virus. Tunasema virus ni watu ambao hawana uwezo wa kuongoza wananchi au wa kupata nafasi ya ubunge, alafu wana kiherehere cha kutaka kugombea ubunge. Na ndio tumeona watu wengi viherehere wameenda kama nyumbu, lakini mwisho wa siku wamekuja kutoka wa mwisho, mtu anakosa kura, anapata kura sifuri na vitu kama hivyo. Hawa ni watu ambao hawana uwezo wa kuongoza wananchi, lakini wana hamu ya kuwa tu viongozi ili wapate fedha kupitia ubunge au kupitia udiwani. Wako wengi sana. So katika mji wa Kigoma mjini tulikuwa tunazuia watu wa design hii, kwa sababu ilivyoonekana kama Zitto Kabwe hatogombea jimbo la Kigoma mjini, watu wengi wakajua basi jimbo litakuwa ni jepesi. Kwa mtu ana kitambi tu kikubwa, yuko Dar es Salaam, amekula chips zake, anataka kukimbilia Kigoma kwa ajili ya akijua kama ni nafasi ambayo iko wazi atashinda kirahisi na vitu kama hivyo. So ilibidi sisi ambao tuna uchungu na mji wetu, sisi ambao tumehangaika na mji wetu, tuweke mguu kuonesha kwamba sasa kama ni Chadema mkileta mgombea dhaifu hapa kwetu hatopita. Kama ni CCM wakileta mgombea dhaifu hapa kwetu hatopita. Tunahitaji mgombea ambaye ana uwezo wa kuusaidia mji wetu kimaendeleo, sio mwenye tamaa zake za madaraka au mwenye tamaa zake za kifedha. Tumeona, na mimi nashukuru sana, mimi ni ACT, lakini niwapongeze CCM kwa kile walichokifanya huko katika kura zao za maoni. Vihere.